Rais Yoweri Museveni wa Uganda amesema kwamba kikundi cha wapiganaji cha ADF kimevunjika katika makundi madogo madogo ambayo imekuwa vigumu kuyatambua, huku akitoa wito wa kuimarishwa kwa ujasusi. Katika hotuba ya kitaifa kuhusu ugaidi na uhalifu, Rais Museveni alitaja kuwatafuta wapiganaji hao ni sawa na kutafuta sindano katika lundo la nyasi, lakini akasisitiza kwamba kazi ya kuwasaka watu binafsi wa kundi hilo inawezekana iwapo kuna ujasusi wa hali ya juu na ushirikiano kati ya vitengo vya usalama na raia, kulingana na mtandao wa The Monitor Uganda. Kwa sababu kwa sasa hawawezi tena kufanya operation zao kiukubwa ama katika makundi madogo. Sasa njia pekee wanavyoweza kufanya operation zao ni kibinafsi. Na kwa nini hawawezi kufanya operation zao kwa makundi? Ni kwamba wakifanya hivyo watapatwa na maafa, kwa sababu tunaweza kuwaona na kuwakabili, tuna uwezo wa kuwakabili, alisema Rais Yoweri Museveni. Hotuba hiyo inajiri takribani mwezi mmoja baada ya waasi wanaoshukiwa kuwa wa kundi la ADF kuvamia shule ya Lubiriha katika eneo la Mpondwe wilayani Kasese na kuwaua takribani watu 43, 37 kati yao wakiwa ni wanafunzi wa shule. Shambulio hilo limesababisha wasiwasi katika taifa hilo na kuzua hofu la ongezeko la mashambulizi ya ADF, ambapo vitengo vya usalama katika magharibi mwa Uganda vimeanza kusitisha burudani za usiku. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Vile vile kwa habari kamili unaweza subscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.